Habari, hii ni video namba 4. Kama hujaangalia video namba 3, tafadhali ondoka kwenye hii video, angalia video namba 3 kisha rudi kwenye video namba 4. Leo nitazungumzia kuwa na hamu ya tendo la ndoa, hamu ya tendo la ndoa. Okay, hichi ni kipengele pia ambacho nimesema kinahusiana na nguvu za kiume, hamu na tendo la ndoa. Hamu ya tendo la ndoa ni nini? Sizungumzii ile kama mwanamke akipita mzuri afu ule mzuka ile vibe, sijui unavuta picha fulani ile hamu, hamna. Hiyo ipo, kila mtu anao, wengine hawana saa ziko chini sana, lakini ninachozungumzia hapa ni kwamba ukiwa na mwanamke wako, ukiwa na mke wako chumbani, hamu ya tendo la ndoa, kwa mfano umepiga raundi ya kwanza umekojoa. Je, ile hamu ya kuendelea ipo au haipo? Hiyo ndio hamu ambayo naizungumzia kwamba ukiwa na sex raundi ya kwanza unamaliza, raundi ya pili pia ile mzuka unaendelea, unaendelea, yani ile hamu ile haiishi ile. Sasa hamu inasababishwa na nini kisayansi? Kwa sababu nataka niende kidaktari zaidi. Hamu inasababisha testosterone. Testosterone ni homoni ambayo kila mwanaume anayo, lakini inatofautiana kwa wingi. Sasa kama wewe una nguvu za kiume ndogo, testosterone inakuwa ndogo, kwa hiyo unakuwa hamu ni chache. Kwa hiyo ukipiga raundi ya kwanza hamu zako unakuwa yani inakuwa yani haiwezekani kuendelea raundi ya pili, ile hamu inaondoka. Sasa hii testosterone ni muhimu sana kwa mwanaume, lakini pia masuala ya hamu ni yapo kifikra zaidi, kwa sababu ni ya kuvuta, yani yapo kwenye ubongo zaidi kisayansi, masuala ya nervous. Sitaki kuzungumza sana masuala ya maneno ya kisayansi, nitachanganya watu, lakini kuna kemikali mbili ambazo zinahitajika, ni muhimu sana, zinaitwa dopamine na serotonin. Dopamine na serotonin ni kemikali ambazo zipo kwenye ubongo au zinazalishwa sana kwenye ubongo. Hizi kemikali ni muhimu sana kufanya mwanaume awe na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo tuende moja kwa moja. Je, mtu akiwa anataka ongeza hamu ya tendo la ndoa, chakula gani anatakiwa focus navyo au adili navyo au avifanyie kazi mara kwa mara? Sasa hapa hamna chakula kimoja ambacho kinaweza kaondoa hii tatizo, yaani kwamba ili uweze kuzidisha hamu, hamna sio chakula kimoja ambacho kina molecules au madini yote ambayo nimeyataja au hii sitaki niyataje kisayansi, sitaki kuvuruga watu, nataka niende Kiswahili zaidi ili nieleweke kwa namna fulani. Kwa hiyo vyakula ambavyo unatakiwa yaani uvitumie mara kwa mara, kuna samaki wenye mafuta. Sasa hawa samaki niseme ni wakishua, ni tofauti na hawa samaki ambao tunatumia. Samaki wengi ambao tunatumia ni samaki wa kawaida sana ambao tunakuta buku, buku mbili. Sasa samaki ambao nawataja kuna salmon na kuna tuna. Hawa samaki bei zao zimechangamka sana, ndio maana hata kwa upatikanaji wake, mimi nipo Dodoma, sawa, huko hamna bahari, lakini sawa, ila usafiri ndio maana bei ni kubwa, lakini hata Dar au Zanzibar au Tanga huko kwenye bahari, hawa samaki wamechangamka, sio tofauti, ni tofauti na samaki wengine. Kwa mfano huyu samaki wa salmon. Salmon hapa Dodoma, salmon bei yake imechangamka, anaenda 50,000 mpaka 60,000 kwa kilo. Na hapa unakuta wamewekwa kwenye freezer. Kwenye freezer wamegandishwa, so, wamesafirishwa, si unajua wametolewa kwa Dar, mara nyingi wanatoka Dar. I mean, yeah. Kwa hiyo bei zao zimechangamka. Sasa kwenye tuna kwa mfano, na huyu pia naye huwaga wanagandishwa kwenye mafreezer, unakuta kwa kilo samaki huyu unauziwa 30,000 mpaka 40,000. Okay. Yaani ukishaona kitu ni tofauti, bei yake imechangamka, ujue kina faida. Ndio maana nimesema kwamba wana faida kubwa. Lakini chakula chingine cha muhimu ni mayai. Okay, mayai nitakayozungumzia hapa ni ya kienyeji, sitaki kufocus sana kisasa kwa sababu ya kienyeji ndio yako in natural, yani ni natural, ni asili. Kwa hiyo ndio ambayo nina base nao mayai ya kienyeji. Na wengine wanakuambia sijui kula kiini, wengine sijui wanakuambia kula sijui ile cheupe, hamna, mimi nakwambia kula vyote. Vyote vina umuhimu. Okay, chakula chingine ambacho natakiwa focus nacho ni karanga, yeah. Kuna almond, kuna hizi mbegu za maboga, kuna korosho, vitu kama hivyo, yani ni jinsia au jamii ya karanga. Okay, mbali na hapo, kuna ndizi na kuna parachichi. Sasa ndizi muhimu sana. Ndizi muhimu sana. Sema unatakiwa ule kwa wingi, sio tu mara moja eti umekula, hamna. Alafu unatakiwa ndizi unakula lakini ina vitu vingine pia vimeizunguka. Sio tunakula ndizi peke yake unategemea nguvu za kiume ziongezeke. Lakini kuna parachichi. Yaani parachichi ni muhimu sana, sema watu hawalijui. Parachichi ni balaa. Okay, parachichi ni muhimu. Alafu kuna spinach. Spinach ndio mboga za majani ambazo zinaongeza nguvu za kiume balaa. Kwa hiyo inasaidia kwenye haya masuala ya kuongeza hamu. Yaani sitaki niwachanganye, naenda tu moja kwa moja. Lakini pia kuna viungo. Viungo kuna karafuu, kuna kitunguu saumu, kuna iliki. Hivi ni muhimu sana pia. Kwa hiyo hivi vyakula ambavyo nimevitaja hapa vyote hivi Unatakiwa utumie kwa mchanganyiko. Hamna chakula kimoja ambacho kati ya hivi ambavyo vitaongeza hamu moja kwa moja, hapana. Ila unatakiwa utumie kwa mchanganyiko ili vyote vina virutubisho tofauti tofauti. Yaani kila chakula ambacho nakiona hapa kuna chengine kinasaidia dopamine, ile kemikali ambayo niliwaambia inazalishwa kwenye ubongo kufanya hamu, kuongeza hamu. Kuna vingine vinaongeza serotonin, pia ni kemikali ipo kwenye ubongo inaongeza hamu. Kwa hiyo kila chakula kina umuhimu hapa. Hamna chakula kimoja ambacho kwamba kimemaliza kila kitu. Yeah. Kwa hiyo ukitaka kuongeza hamu, hivi ndio vyakula vya kudeal navyo. Ukitaka uendelee baada ya round ya kwanza, uendelee round ya pili, round ya tatu, whatever. Hivi ndio vyakula vya kudeal navyo. Okay, kwenye hii swala la hela, jana tuliishia, I mean kwenye video iliyopita tuliishia kwamba tumefika benki na makaratasi, yani tumetoka halmashauri tumefika benki. Sisi tulienda CRDB. Tulienda CRDB kwa sababu za tunazojua wenyewe. Okay. Tulivyoenda CRDB tukafungua akaunti, tulivyofungua akaunti tumesaini, kila mwanakikundi ametia saini, tumeandika, tumesaini karatasi nyingi tu, yani kufungua akaunti. Lakini baada ya kufungua akaunti tukaweka 20,000. I mean 20,000 ya kufungua akaunti samani. Tukatoa 20,000 tukafungua akaunti. Lakini kuna 10,000 10,000 sisi kama kikundi kwenye katiba yetu, nilisema kuna katiba ya kila ya kikundi, si ndio? Kwenye katiba yetu tulisema tulielewana wana kikundi kwamba kila mwezi tutachangia kwenye kikundi 10,000 10,000. Kwa sababu tupo watano ni 50,000. Kwa hiyo tukatoa 50,000 tukaweka kwenye nini? Tukaweka kwenye account yetu. Kwa hiyo message ni hii hapa. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi, kwa hiyo namba yangu ndio imewekwa kwenye benki ya CRDB, ni muhimu. Kwa hiyo message zikitoka zikiingia, ila ikitoka ikiingia lazima ifike kwangu na haiendi kwa mwanakikundi mwingine yoyote, ni inaanza kwangu, yani mimi peke yangu. Kwa hiyo ni hii hapa nakuonyesha ni CRDB account yetu tumeshaifungua. Ya ndio ikatukaja hii message 50,000 tumeiweka. Sasa zaidi ya hapo tena tukawa tumemalizana na benki. Itatakiwa tuchukue bank statement, lakini itachukua kama siku mbili, sio siku ngapi. Kwa hiyo tukapotea, tukamaliza hilo swala. Sasa tulivyomaliza hilo swala tukarudi kufuata bank statement, tukaipata, yani kuonyesha kwamba akaunti yetu imefunguliwa, imewekwa kiasi fulani, yani ile uthibitisho wa akaunti ya CRDB tuliyoifungua. Sasa hatua inayofuata hapa ni hii hapa. Baada ya muda kupita kupita kupita, halmashauri tayari wana dokumenti zetu, wana taarifa zetu, tulishazipeleka. Kwa hiyo bado kilichobakia ni kuitwa, kwenda kuitwa halmashauri na kuhojiwa. Kwa hiyo tukaitwa halmashauri. Tulivyoitwa halmashauri, tukaenda na dokumenti zote kama kawaida, kama dokumenti yoyote ya kikundi ambayo bado ipo. Kuna zingine uliziacha halmashauri, kwa wengine kwa maendeleo, afisa maendeleo wa kata. Yani kama uliacha zozote kwao fresh, lakini kama ambazo mmebakishwa nazo hizo hizo mnaenda nazo kwa halmashauri, msiache chochote, nendeni na kila kitu. Kwa tulivyoenda kule halmashauri kwa sababu sisi tuliwahi sana asubuhi, vikundi vilikuwa kama something like vilikuwa kama vitano hivi ile siku. Kwa hiyo sisi tuliwahi, tukaitwa, tukaingia kwanza, tukakutana na kamati ya mikopo, tukakutana na kwa sababu ile ni halmashauri ya wilaya, kwa hiyo tukakutana na wahusika wa wilaya wa halmashauri. Kwa hiyo tukaanza kuhojiwa kuhusu miradi yetu. Hii ni sehemu ambayo watu wengi hii ni sehemu ni muhimu sana. Yaani ukikurupuka hapa unapewa hela ndogo sana, na sio kosa lao, kwa sababu lazima wakuhoji, lazima kuna vitu wakuulize, yani lazima wakuchunguze. Unajua, kwa mfano maybe let's say mimi naomba milioni 20, nimeomba milioni 20 mimi kama mimi, sio wana kikundi wote, ni mimi mmoja na wenzangu wameomba pia. Kwa hiyo nimeomba milioni 20. Kwa hiyo lazima wajifikirie, wajiulize, huyu anaombaje milioni 20? Ana uwezo, ana nini? Yaani mtu uwezo kaomba kitu afu ukapewa kirahisi rahisi. Lazima kwanza uhojiwe, waone je, utaweza kurudisha hiyo hela. Na kuna wengine wanaona hii fursa ndio wanaichukia hii fursa hapa, kwamba wanalalamika, oh, sisi tumeomba hela, I mean tumeomba hela fulani, tumepewa hela ndogo. Hamna, lazima, yani lazima mchunguzwe. Mkionekana kama bado hamko katika ule uwezo wa kuingiza kipato hicho mlichokiomba, yani lazima mpewe hela ndogo ambayo inaendana na kipato chenu. Kwa hiyo hapa kuna kitu unatakiwa ufanye ili upate hela kubwa. Yani hawafanyi makosa kushushia hela. Hela watu wengi wanashushia, lakini yani kuna sababu, lazima huwezi ukapewa tu hela yote, lazima uhojiwe, lazima kuangalie una uwezo au huwezi. Sasa hii ndio sehemu ambayo watu wengi wanakurupuka, na hapo ukikurupuka unapewa hela ndogo, lakini hela zipo na serikali inatoa hela. Okay.
Baada ya muda tulivyoitwa pale halmashauri, tukahojiwa, tukaambiwa kwamba ukajiridhisha na kutuhoji, tukaondoka. Kikundi chetu tulivyohojiwa tukaondoka. Tulivyoondoka hapana, ile siku tulipona kile kitabu, hapana. Kwa hiyo tulivyoondoka kuna message ikaja kwenye simu yangu tena kwa mara nyingine kwamba inaonyesha kikundi chetu kimepokea kiasi fulani ambacho tulikiomba ni milioni 6, kiasi ni cha milioni 6. Kama ambavyo mnaiona message sijui inaonyesha kwenye simu yangu. This is the message CRDB of course, kwa sababu kikundi chetu tumefungulia CRDB. Kwa message imepitia kupitia akaunti yetu ya CRDB ni hii hapa. Kwa hiyo hapa kinachofuata ni kwamba kuna kukiri mapokezi ya fedha kiasi cha shilingi milioni 6. Hii hapa lazima uiandae hii document kwamba unakiri, je, umepokea hela au hujapokea, ili hii hapa document uende nayo halmashauri. Ndio, hii ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo wewe kama kikundi chenu mliomba milioni ngapi, hapa milioni 6 itabadilika. Kama mmepokea milioni ngapi, kama milioni 5 mnaandika milioni 5 sio milioni 6. Kama mmepokea milioni 10 mnaandika milioni 10 sio milioni 6. Kwa hiyo ndio hivyo, it's very simple, ndio iko hivyo. Okay, kwenye hii fomu ya kukiri mapokezi ya fedha kiasi cha shilingi milioni 6 ambayo tulipokea sisi hapa, nimesahau kuna hii hapa pia kuna muhtasari wake huu hapa ambao nakuonyesha unatakiwa uwe nao. Karatasi ziko mbili za muhtasari, kuna majedwali hapa, jina la mwanakikundi, mtajaza majina yenu. Kuna mwenyekiti ambaye ni mimi, kuna sehemu hapa saini yangu, jina langu, kuna katibu wa kikundi ambaye ni Omari. Kwa hiyo yani karatasi ni kuna muhtasari, ziko karatasi moja lakini muhtasari na uso mbili, alafu pia kuna hii hapa ya kukiri mapokezi ya fedha. Mbali na hapo niseme kwamba hii ni fursa, na sisitiza tena, hii ni fursa. Usione makaratasi ni mengi sana ukasema ah, mimi siwezi bwana, muda wenyewe mbona sina, yani mimi nisubiri muda wote. Na kweli kuna uvumilivu unahitajika katika hii fursa, lakini hela zipo. Hii issue ni uvumilivu tu. Kwa hiyo hii ni fursa, watu waichangamkie. Yani ni fursa kwa sababu hizi hela, wewe wapi unapata hela? Unaambiwa utarudisha baada ya mwaka mmoja bila riba, bila yani kupewa uhuru ule, unafanya hicho kitu kama upo serious kweli, kuzungusha biashara yako, kufanya yani hausumbuliwi. Watu na wanakopa, wanaweka dhamana nyumba, viwanja, wewe unapewa hela au hamna dhamana yoyote, alafu unapewa, yani unaachiwa muda, unapewa uhuru. Kwa hiyo ni fursa. Okay, sasa kufollow account yangu ya Simamisha Mtaji. Okay, video inayofuata nitaelezea kitengo cha mwisho cha nguvu za kiume, lakini pia nitaelezea sehemu muhimu ambayo ndio mwisho kuhusiana na hii hela inakuwaje. Kwa hiyo nitaelezea. Siku njema, muone siku njema.